Tunakuabudu jioni ya leo, maana hakuna aliye kama wewe. Wewe unajua shida za moyo wangu na unanisitiri, unasitiri udhaifu wangu. E Bwana, ninakuabudu. Tunakurudishia heshima Bwana. Oh. Hapana rafiki kama Yesu. Imba pamoja na sisi yupeke. Hapana mpozi kama Yesu. Yupeke. Yeye anaye sifa ni Yesu. Yupeke. Ndiye aliye mnyenyekevu Bwana. Yupeke. Yesu ajua shida, aweza hey, kutuongoza. Hapana, hapana rafiki kama yupeke, yupeke. Imba tena, Yesu anajua shida za moyo wangu, tena aweza kutuongoza. Yesu hapana rafiki kama Yupeke, yupeke. Emtafakari upendo wa Mungu kwenye maisha yako. Unatembea, unacheka, unakula, ni kwa ajili ya upendo wake. Yamkini isingekuwa upendo wa Bwana, usingekuwa hivyo ulivyo. Hey. Yeye ni Mungu anayetupenda. Oh. Hey. Oh Yesu pamoja nasi daima. Yupeke, Mwaminifu, hatuachi usiku na mchana. Anatulinda, yeye ni mwaminifu. Hey, hata wakubali wahalifu. Hey, Yesu yu pekee. Hey, alipelekwa awe Mwokozi. Yesu we. Oh, imba Yesu. Hey, huyu Yesu aweza kutuongoza. Hapana, oh, rafiki kama oh, yu pekee, yu pekee, oh, yu pekee, yu pekee, yu pekee, yu pekee. Yesu yu pekee. Yesu wetu mzuri, kwa usiku waleta salama. Oh, yu pekee. Bwana Yesu yu pekee. Yeah, yeah, yeah. Pekee. Shangilie Yesu kwa makofi. Yeye yuko peke yake, hakuna aliye kama yeye. Haleluya. Amen. Ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Nimetafakari weza wako Bwana, nimejua kwamba Bwana wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa. Ninaimba, ninajua kwamba Bwana usiyeshindwa, usiyeshindwa, Paza sauti yako kwa nguvu, mwambie Yesu, wewe ni Mungu usiyeshindwa Baba. Usiyeshindwa Baba. Nimekuona Bwana ukitenda kwangu Bwana. Yeah. Bwana usiyeshindwa kwenye maisha yangu, nimekuona Bwana. Hey, Bwana usiyeshindwa, wewe ni mtakatifu wa kweli, haushindwi na lolote Bwana. Hey, vita vinukapo Bwana unapigana, ninaona Mungu wao hakutokea hata kidogo. Eliya aliita mara moja tu, ukashuka. Bwana usiyeshindwa, shindwa, usiyeshindwa, nimekuona wewe ni Mungu Bwana usiyeshindwa. We give you glory. Wewe unastahili, hakuna kama wewe. Ndio Bwana, wewe ndivyo ulivyo, mfalme wa falme. Wewe ni mtakatifu, umejivika uweza na heshima. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Jina lako ni Ebeneza, jina lako linaweza. Tunakuabudu Bwana, tunakuinua mfalme, tunakuadhimisha. Usiyeshindwa ni wewe Bwana, wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Haleluya. Haleluya. Mungu wetu hajashindwa hata jioni hii ya leo. Basi kwa wakati huu nitamleta mtumishi wa Mungu Farisi aweze kuomba kwa ajili ya yeye ambaye ameandaliwa kwa ajili ya neno jioni hii ya leo. Kwa kifupi, karibu mtumishi wa Mungu.
Hapo ulipo unaweza ukainua mikono yako juu mbele za Bwana wakati naomba kwa ajili ya mtumishi wa Bwana atakayetuletea neno la Bwana. Baba wa mbingu na nchi, Mungu wa neema, Mungu mtakatifu, Jehova Shammah, Jehova Makadesh, Jehova El Gibbor, Mungu mwenye nguvu, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya jioni ya leo ambao Bwana tumekuja kuinua uvumba wa ibada na dhabihu ya sifa mbele zako. Na sasa Bwana, namkabidhi mtumishi wako mikononi mwako atakaposimama hapa Bwana kulileta neno lako la uzima, likainue nafsi zetu Bwana na roho zetu kukuabudu Mungu mtakatifu, Mungu mtakatifu, Jehova Shammah, Jehova Mungu wa maajabu. Tunakushukuru Bwana kwa sena majira haya, tunajiachilia mikononi mwako Bwana, tukisi neema yako Bwana iambatane na mtumishi wako tunapoenda kushiriki neno lako Bwana, neema yako ikatembee katikati yetu, upako wa Roho Mtakatifu uwe pamoja naye katika jina la Yesu Kristo, na kila mwenye pumzi aseme amen. Haleluya, haleluya. Shangwe na vigelegele kwa Yesu aliye hai. Mwambie mwenzako hatujaja kuomboleza, tumekuja kumuinua Yesu aliye hai. Nisikie kelele za shangwe na vigelegele kwa Yesu anaishi. Haleluya. Amen, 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 amen. Unaweza ukachukua nafasi yako ukaketi, mtumishi wa Mungu anapoletwa hapa madhabahuni kwa ajili ya kutushirikisha neno la Bwana. Karibu sana mtumishi wa Bwana, na Mungu akubariki. Amen. Mpigie Yesu makofi wakati mtumishi wa Bwana sogea hapa.
Ni jambo la baraka sana, na mimi sitakuwa na maneno mengi kwa sababu mengi tumehubiriwa sana. Amen. Mengi tumeweza kuhubiriwa sana, na kwa wewe ambaye ni mara ya kwanza tumeweza kuonana hapa, basi ni jambo la baraka kuweko nyumbani mwa Bwana. Amen. Na kwa kusema hivyo, tumekuwa na ibada nzuri ya baraka kwa habari ya hii wiki yote. Wiki ya sifa na mziki imekuwa njema sana kwetu na kwako pia. Sasa na jambo moja ambalo nataka tuliangalie. Tutazungumza kwa habari ya sifa ni lango la kuwekwa huru. Haleluya. Sifa ni lango la kuwekwa nini? Kuwekwa huru. Na dakika chache sana juu ya hii habari kwamba sifa ni lango la kuwekwa huru. Tunaona mara nyingi sana watu wanapomkaribia Bwana, Wakamkaribia katika namna ya sifa ya kumgusa yeye. Kuna vitu vinaondoka, kuna mambo yanakuwa yako huru, kwa sababu sifa inaleta uhuru katika maisha ya mwanadamu. Sifa inaleta uhuru katika maisha ya mwanadamu. Sifa inaleta mlango mwingine mahali ambapo singeweza kupata mlango kwa namna yote ile. Kwa tunapoenda mbele za Mungu kama jioni leo, tunapopata nafasi kama hii, tukiimba kwa mioyo yetu, tukajisacrifice kwa Mungu kikamilifu, tunakuja kuona kwamba kuna uhuru tunaupata katika kila eneo ambalo yamkini tusingeweza kupata huo uhuru kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nasema tutaupata uhuru huo kwa jina la Yesu Kristo. Naamini watu wamekuja kusifu, wamekuja kuabudu. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya sifa na kuabudu, tunaamini unaelewa kabisa. Tangu ukiwa mdogo umeimba, umekuja umeimba kwaya, umeimba na hata leo unaimba. Kwa hiyo unaelewa kabisa kwamba kwa nini tunasifu, kwa nini tunaabudu. Haleluya. Tuangalie katika Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 23. Samueli wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 23. Takuwa na mambo machache hapo. Na dakika kama 10, 15 zinatosha. Haleluya. Samueli wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 23. Biblia inasema, ikawa ile roho mbaya kutoka kwa Mungu ilipomjiria Sauli. Ikawa ile roho mbaya. Hebu mwambie mwenzako roho mbaya. Roho mbaya. Usiogope kuitaja, wewe sema kabisa roho mbaya. Si ndivyo neno lilivyosema? Mwambie tena roho mbaya. Unajua kuna watu tatizo ukiwaambia habari sema kitu fulani, yani anahisi kama mimi ndio nimelitengeneza. Mimi sijalitengeneza, ni Biblia tu hiyo. Haleluya. Hilo ni neno. Kwa kama inasema roho mbaya, wewe sema roho mbaya. Haleluya. Ilipomjia nani? Ilipomjia Sauli. Ndipo Daudi akashika kinubi. Ndipo Daudi akashika kinubi, akakipiga kwa mkono wake. Akapiga kwa mkono wake. Kumbuka roho mbaya ipo kwa huyu Sauli. Anatokea sambari ambaye ni Daudi, anashika kinubi tena kwa mara nyingine. Haleluya. Na wakati huo tayari ndani ya huyu Sauli kuna roho mbaya. Lakini inatokea lijitu moja Daudi linashika kinubi. Haleluya. Hebu mwambie mwenzako umeandaa kusifu. Umejiandaa kusifu kweli? Umejiandaa kusifu wewe? Haleluya. Ndipo Daudi akashika kinubi, akakipiga kwa mkono wake, naye Sauli akaburudishwa. Haleluya. Sauli akaburudishwa. Sasa sijui Biblia yangu iko sawa katika hili neno. Haleluya. Na ile roho mbaya, sema tena, na ile roho mbaya. Aya. Ile roho gani? Ile roho mbaya. Leo lazima roho mbaya itoke katika jina la Yesu Kristo. Nasema roho mbaya lazima itoke katika jina la Yesu Kristo. Ile roho mbaya ikamwacha nani? Ikamwacha nani? Huyu, kumbuka, Sauli tayari ndani yake kuna roho mbaya. Kwa ndani ya roho ya Sauli yamkini isingeweza kutoka kwa maombi, isingeweza kutoka kwa ushauri wa mtu fulani, isingeweza kutoka kwa kuwekwa chini ya watu fulani waanze kutafuta chanzo. Hatuoni kama hapa Sauli aliombewa, hatuoni kama hapa Sauli alikalishwa na watu fulani kuambiwa una roho mbaya, ila tunachokiona tunaambiwa Daudi akashika kinubi akakipiga kwa mkono wake. Sio maombi, sio neno, ila Daudi alitokea akashika kinubi akapiga kwa mkono wake, yule Sauli akaburudishwa. Haleluya. Sauli akafanya nini?
Akaburudika. Na baada ya ile burudani kuanza kuingia kwenye moyo wa nani? Wa Sauli, tunaona ile roho mbaya ikafanya nini? Ikamwacha. Ile roho mbaya ikafanya nini? Ikamwacha. Kumbe kuna mambo hayaondoki kwa sababu wewe unafunga sana, unaomba sana, ila ni kwa sababu unaumimina moyo wako kwa Bwana, unajiachilia kwa Bwana, unamsifu Mungu wako, na kisha kuna roho zinaachia familia yako, kuna roho zinaachia watoto wako, kuna roho zinakuacha kwa sababu ya sifa ya moyo wako. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Mwambie mwenzako kuna vitu vitakuacha leo kwa jina la Yesu Kristo. Nasema kuna vitu vitakuacha leo kwa jina la Yesu Kristo. Kuna vitu vitakuacha leo kwa jina la Yesu Kristo. Havitaondoka kwa sababu wewe ni mtu fulani, ila vitaondoka pale ambapo utaamua kuungana na wanasifa, wana wa Asafu, ukasifu nao pamoja, ukaachilia moyo wako kwa Bwana, naye Bwana atanyosha mkono wake kwako, atakuweka huru kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nasema tena Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna mambo yataondoka leo kwa sababu ya kusifu kwako katika roho na kweli. Kuna vitu vitaondoka kwako kwa sababu umekuja kumsifu Bwana. Nasema hata kama ulikuja kichwa kinauma, kwa sifa ya Bwana utapona kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe. Leo iwe iwavyo, by force by power, lazima magereza yafunguke kwa jina la Yesu Kristo. Nasema lazima milango iwe wazi kwa jina la Yesu Kristo. Leo Sauli lazima roho mbaya imtoke by force by power. Haleluya. Nasema leo Sauli lazima roho mbaya ifanye nini? Imtoke. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Si unanielewa? Kuna mambo ambayo yani wewe uhitaji kupigizana kelele. Nasema ukiwa nyumbani kwako, umekaa peke yako, unapoanza sikia ndani yako kuna vitu viko, wewe unaenda unawasha msabufa wako unasifu Bwana. Wacha mambo ya kukaa kupigizana kelele na watu. Haleluya. Washa msabufa wako, piga manyimbo hayo, sifu mpaka watu waelewe. Au mtaa kuna mlokole hapa ambaye anamwimbia Bwana wake, hana haya na juu ya Bwana wake katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe. Wewe ukiwa njiani, wewe sifu Bwana. Wacha kusifu tatizo lako, wacha kusifu shida yako. Wewe sifu Bwana aliye hai kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Sasa umekaa kihuzuni kimeanza, unaweka na nyimbo ya machozi tena. Mama, mama. Unajua tatizo watu tunapopitia nyakati fulani, sisemi kwamba ni nyimbo mbaya. Ni nyimbo nzuri kwa wakati, kwa kila mtunzi aliyetunga. Si ndio eh? Ni nyimbo nzuri kwa kila mtunzi aliyetunga kwa wakati wake, anajua yeye alipitia nini. Si ndio bwana? Hapa nilipo, si ndio eh? Anajua yeye alitunga kwa wakati wake. Haleluya. Na wewe lazima mwambie Bwana akupe wimbo kutunga kwa wakati wako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sifa ya mtu mwingine wewe usifanye na wewe ukaing'ang'ania hapo hapo. Mwambie Mungu, na mimi nataka leo niimbe mimi. Leo nataka niimbe mimi. Yaani kinywa changu hiki leo wanaposifu na mimi nasifu, alafu wewe una download kutoka juu, vinakuja kwako kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe. Ili jamaa lilikuwa na roho mbaya. Unajua mtu neno roho mbaya, yaani elewa kwanza neno roho mbaya. Yaani roho mbaya ina chuki, roho mbaya ina usuda, roho mbaya ina fitina, roho mbaya ina kila mtu. Mwenye roho mbaya ukikutana naye hujamfanyia kosa na kukanyaga, Yaani mtu mwenye roho mbaya, yani anaweza kufanya lolote ili mradi wewe uchukie tu. Haleluya. Huyo si ni mtu mwenye roho gani? Mwenye roho mbaya. Sasa ndio ilikuwa kwa Sauli. Mtu mwenye roho mbaya hana huruma na wewe. Mtu mwenye roho mbaya anaweza fanya chochote ili mradi tu wewe uweze kuondoka kwenye nafasi ambayo Mungu amekupatia. Lakini ikafika mahali leo hapa FPCT Tanga City Center, nasema kuna watu wamekuja kumsifu Bwana wao, wamekuja kumsifu huyu Mungu wa majeshi aliye hai. Ninaamini kuna magereza yataachia leo kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamini kuna watu watapona leo kwa jina la Yesu Kristo. Nasema iwe kansa, iwe HIV. Sijui kama unanielewa mtu mmoja. Si unanielewa mtu mmoja. Wakumbuke wako na uhuru hawa Paulo na Sila. Nimekwambia sifa ni lango la kuwekwa huru. Kumbuka hawa watu walikuwa wako gerezani, lakini wakasifu, milango ya gereza ikafunguka. Huyu jamaa alikuwa na roho mbaya. Daudi akapiga kinubi chake, roho mbaya ikamwondoka, tayari amewekwa huru. Nasema ugonjwa wako utapona leo kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Amen. Si unanielewa ninachosema? Si unanielewa? Yaani usisifu tu kwa sababu tu unajua leo ni siku ya kusifa. Sifu kwa sababu unajua sifa ni lango la kuwekwa huru. Amen. Sifa ni lango la kuwekwa nini? Kuwekwa huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Sifa ni lango la kuwekwa nini? Huru. Wangapi wanasema sifa ni lango la kuwekwa huru? Natamani ulielewe hilo jioni ya leo. Ukiwa mahali popote wewe sema sifa ni lango la kuwekwa huru. Unapokuwa mahali popote wewe imbia Bwana. Kwenye nyakati zote wewe imbia Bwana. Kila jambo unalotaka kulifanya fanya ukimsifu Mungu wako, Bwana wa majeshi aliye hai. Amen. Na mimi nilibariki neno la Bwana katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hallelujah. Barikiwe sana. Amen. Bwana akubariki sana. Jioni yako iwe jioni ya baraka. Nasema jioni yako iwe jioni ya baraka katika jina la Yesu Kristo. Ubarikiwe by force, by power.
Tusimame tumsifu Mungu. Yeye anastahili. Anasema nawezaje kunyamaza wakati Bwana ametenda? Vigelegele kwa waliotendewa na Bwana. Haleluya. Hey! Haya. Makofi kwa Yesu namna hiyo. Hey, namna hii.
Sijaona namna hii.
Nawezaje kunyamaza wakati umefanya? Hey, namna hii. Sijaona namna hii. Nawezaje kutulia wakati umefanya? Baba, namna hii, Baba, sijaona namna hii. Nawezaje kunyamaza?
Nawezaje kunyamaza
Hey,
wakati umefanya?
aye Baba,
Namna hii sijaona namna hii.
sijaona. Nawezaje kutulia?
Nawezaje kutulia
Hey,
wakati umefanya?
hey, Yesu,
Namna hii
oh, namna hii.
sijaona namna hii.
Imba tena. Nawezaje kunyamaza
Nawezaje kunyamaza
wakati
wakati umefanya?
hey, Yesu,
Namna hii
hey, Wakati hey, hey Yesu,
Wakati umefanya namna hii, sijaona namna hii.
oh sijaona. Imba tena, nawezaje kunyamaza
Nawezaje kunyamaza
wakati
wakati umefanya
hey Yesu,
namna hii, sijaona namna hii.
hey namna hii. Imba, nawezaje kutulia
Nawezaje kutulia
hey,
wakati umefanya
hey Bwana,
namna hii, sijaona namna hii.
hey namna hii. Hey, cheza kidogo kwa Yesu namna hiyo. Ah, twende wote namna hiyo kwa Yesu. Aha, aha, aha. Hey, vigelegele kwa Yesu. Hey, mataifa yatetemeka kwa matendo yako makubwa. Hey Yesu, namna hii sijaona namna hii. Hey, mataifa yatetemeka kwa matendo yako makubwa. Hey, namna hii, yeah, sijaona namna hii. Mataifa yatetemeka,
Mataifa yatetemeka
wamesikia habari zako.
kwa matendo yako makubwa.
Hey, Baba,
Namna hii sijaona namna hii.
Baba, sijaona. O, mataifa yatetemeka
Mataifa yatetemeka
kwa yale uliyofanya.
kwa matendo yako makubwa.
Hey, Bwana,
Namna hii sijaona namna hii.
sijaona. Nataka nisikie watu, mataifa yatetemeka
Mataifa yatetemeka
kwa matendo yako makuu.
kwa matendo yako makubwa.
Hey, Bwana,
Namna hii
fungua moyo wako, mwambie katika roho.
sijaona namna hii.
O, mataifa yatetemeka.
Mataifa yatetemeka
Angekufungulia macho ukaona
kwa matendo yako makubwa.
vile anavyokupigania. Ee Bwana, usingekubali kunyamaza, ungeimba pamoja nasi.
Namna hii sijaona namna hii.
Mataifa yatetemeka.
Mataifa yatetemeka
Hey, kwa matendo yako.
kwa matendo yako makubwa.
Hey, namna hii.
Namna hii sijaona namna hii.
Hey, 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 hey. Hey, namna hii.
Namna hii
Oh, sijaona.
sijaona namna hii.
Hey, namna hii.
Namna hii
Sijaona.
sijaona namna hii.
Aiwe, namna hii.
Namna hii sijaona namna hii.
Hey, sijaona. Aiwe, aiwe, aiwe.
Aiwe namna hii sijaona namna hii.
Weka mkono wako juu namna hii. Oh, sijaona. Aiwe, namna hii.
Aiwe namna hii sijaona namna hii.
Umenishangaza Bwana wangu we. Hey, Yesu, namna hii.
Yesu namna hii sijaona namna hii.
Umenishangaza Bwana. Aiwe, namna hii.
Aiwe namna hii sijaona namna hii.
Iyelele, iyelele. Oh, aiwe, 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 aiwe.
Aiwe namna
Aiwe, aiwe.
Aiwe namna hii.
Sijaona.
Sijaona namna hii.
Oh, Yesu namna hii.
Yesu namna hii.
Unastahili kuabudiwa mwana kondoo.
Sijaona namna hii.
Umezifungua hizo mihuri.
Yesu namna hii.
Namna hii.
Sijaona namna hii.
Hukuona sawa kuwa Mungu we.
Yesu namna hii.
Ukakubali kufa kwa ajili yangu.
Sijaona namna hii.
Oh, aiwe, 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 aiwe.
Aiwe namna hii.
Hey.
Sijaona namna hii.
Mgeukie jirani yako mwambie aiwe, sijaona namna hii. Ah, sijaona. Mwambie aiwe namna hii.
Aiwe namna hii.
Mwambie vile Bwana amenitetea,
Sijaona namna hii.
vile Bwana amenipa kusimama leo.
Aiwe namna hii.
Oh, sijaona
Sijaona namna hii.
vile Bwana ameingilia kati maisha yangu.
Aiwe namna hii.
Sikustahili kuwa hapa,
Sijaona namna hii.
sikustahili kuwa hapa leo.
Aiwe namna hii.
We worship you, Father Lord.
Sijaona namna hii.
Wewe ni Mungu mkuu, hakuna kama wewe,
Aiwe namna hii.
hakuna kama wewe Bwana.
Sijaona namna hii.
Wewe umejivika nguvu na heshima, wewe umejivika utukufu Bwana. Sijaona aliye kama wewe Bwana. Katikati ya mataifa wewe umeinuka, umezitanda mbingu kama pazia. Oh, sijaona kama wewe. Umefungua sauti yangu leo, hakika sijaona kama wewe, sijaona kama wewe. Haleluya! Wewe ni mfalme wa wafalme. Hey! Hey! Oh, aiwe namna hii
Aiwe namna hii.
sijaona.
Sijaona namna hii.
Hey, Yesu namna hii kwa ajili yangu.
Yesu namna hii.
Oh, oh, namna hii yeah.
Sijaona namna hii.
Mahali watu wanakufa mimi nimepita.
Yesu namna hii.
Umenipitisha salama Bwana.
Sijaona namna hii.
Oh, hey Yesu namna hii
Yesu namna hii.
ninakupa utukufu na heshima, maana unastahili.
Sijaona namna hii.
Mataifa yanatetemeka kwa matendo yako.
Yesu namna hii.
Namna hii.
Sijaona namna hii.
Pigia Yesu makofi na vigelegele. Namna hii hakuna kama Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Yes, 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 yes.
Hallelujah. Wewe ni mwema Yesu. Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah. Yeye ni mwema Yesu. Wewe ni mwema Jehova. Wema wa Mungu ni mkuu katika maisha yetu. Yeye ni mwema mwaminifu. Yeye. Gharama aliyoingia Mungu ya kutupata sisi ni kubwa, akamtoa Yesu mwanae, si mwanae tu bali wa pekee, Gharama aliyoingia Yesu kwa kutupata sisi ni kubwa, akamtii Mungu Babae, si baba yetu bali wa pekee. Torati ilikuja na Musa, neema ilikuja na Yesu. Torati ilibidi tulipie, kwa neema tumelipiwa bure. Hey, neema ya Mungu we,
Bure tumepewa,
bure tumepewa,
bure tumepewa,
neema ya Mungu we,
bure, bure tumepewa,
hiyo neema ya Mungu we,
bure tumepewa,
bure tumepewa,
bure tumepewa,
hiyo neema ya Mungu we,
bure tumepewa,
bure tumepewa,
bure tumepewa,
tena neema ya Mungu we, ayaya, bure tumepewa,
bure tumepewa, bure tumepewa,
hiyo neema ya Mungu we, ayaya, bure tumepewa.
bure tumepewa, bure tumepewa.
Come on, come on, J, J, I, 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 yeah, J, J,
Hallelujah.
Wapi shangwe na vigelegele mbele za Bwana? Hallelujah. J, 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 J. I, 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 I. Ehe, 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 ehe. Wapi shangwe na vigelegele mbele ta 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 ta. Ay, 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 ay. Eh. Ah, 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 ah. Hallelujah. Yeah, yeah, yes, yes, yes. Hakuna kama Yesu. Yeah, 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 yeah. Tena, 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 tena. Aya, ya, aya, aya. Aya, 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 aya. Eh. Eh. Ah. Eh. Ai. Che. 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 Ai. Eh. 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 Alitupa neema yake bure, ila yeye aliingia gharama ili mimi na wewe tuipate gharama ya damu yake Mwokozi, sio kwa juhudi zetu tena, ila kwa ajili ya asimama, sio kwa akili zetu tena, kwa neema yake tunasimama. Neema ya Mungu le tumepewa,
Bure tumepewa,
hiyo neema ya Mungu we,
bure tumepewa,
bure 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 bure,
bure tumepewa,
tena msamaha wa Mungu we,
bure tumepewa,
bure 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 bure, oh, msamaha wa Mungu we,
bure tumepewa, bure tumepewa,
bure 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 bure, Ai, ruka juu, ruka juu, ruka juu, ruka juu, ruka juu, ruka juu.
bure tumepewa.
Hallelujah. Te, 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 te. Kaya bota. Te, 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 ah, te, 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 aha, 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 Hatukulipiwa,
Hatukulipia neema hii.
tumepewa bure. Tumepewa bure neema, hatukulipia,
Hatukulipia neema Tumepewa bure.
tumepewa bure,
Kulipia neema Tumepewa neema Hatukulipia neema Hatukulipia neema hii.
tumepewa bure, pewa bure wala sio kwa matendo yetu. More time. Hatukulipia, hatukulipia.
Tumepewa.
Nina sababu ya kusifu wewe Yahweh. Nina sababu ya kusifu wewe Yahweh. Nina sababu kukusifu wewe Yahweh. Mimi nina sababu kukusifu wewe Yahweh. Nina sababu tele kukusifu wewe Yahweh. Mimi nina sababu kukusifu wewe Yahweh. Wapi wana wa Zambe? Wapi wana wa Zambe? Ade, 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 wow. Hey, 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 hey. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Ukuu wako, matendo yako ni sababu ya kukusifu wewe Bwana. Baraka zako, uaminifu wako ni sababu ya kukusifu wewe